Mfalme Nebukadneza alisimamisha sanamu na akatoa agizo kwamba kila mtu atakaposikia filimbi tutangazo panda asujudu ainame, yani mimi ndo Mungu, yani mnitii kwa kila kitu. Kwa kila mtu lazima afate, lazima nisikilize mimi, hata kama ninakosea, hata kama ninateka watu, hata kama ninaua watu, yani mimi ndo mniangalie mimi tu. Walikuweko watu kama nyie ambao walikuwa wanatoa matamko kama haya ya kishetani. Lakini sikia, wako watu watatu hapa ambao walipingana na sheria hiyo ambayo mfalme aliitoa. Katikati ya dunia yote waliosujudu, waliotii maagizo hayo, sheria hiyo, dunia yote walisujudu ile sanamu, walitii. Lakini walikuweko watu watatu wakasema, hatuwezi kutii upumbavu. Sisi ubaya tutauita ubaya, sisi wema tutauita wema, je, nyeupe ni nyeupe na nyeusi ni nyeusi. Watu watatu tu dunia nzima walisema hatuwezi kutii upumbavu, hatuwezi kutii ujinga, hatuwezi kutii sheria ambayo iko kinyume na utu wa mtu na haki ya mtu. Baada ya Makonda kukabidhiwa uwaziri wa habari, kweli umetoa matamko kama haya kwamba kila atakayekuwa anazungumzia kwa habari ya ubaya ambao mtaufanya, kwamba kila atakayekuwa anaikosoa serikali inapokuwa imekosea, imeharibu, aidha imetenda mambo ya dhuluma, imeua, imemwaga damu. Kwa hiyo kila atakayekuwa anaikosoa ama kuionya awekwe jela miaka 6, apelekwe si wapi akafichwe au afanyie chochote kitu kibaya. Kwa hiyo tuseme Paulo Makonda ni sawa na kichaa amekabidhiwa lungu, kichaa amekabidhiwa lungu. Kwa hiyo hapa ni mwendo wa kugonga tu, kugonga tu, kupiga tu, kuumiza tu. Watu wa Mungu, kwa nini mnajisahau hivi? Hebu tuangalie kwamba katika yote mnayoyafanya viongozi, kama yangekuwa ni mema, watu tungekuwa na sababu gani ya kupiga kelele au kulalamika au kulia? Kama mngekuwa mnatenda mema, kwa mujibu wa kitabu cha Mwanzo sura ya 4 mstari wa 7 anasema kwamba kama ukitenda vema hutapata kibali. Sasa kama hamfanyi sawasawa, kwa hiyo hata kama mnazidi kutuua, kutuumiza, mnaita kwamba tutulinde amani ya nchi. Wakati wengine wanalia, watu wanaumia, damu zimemwagika. Kwa hiyo mnatulazimisha kwamba tuite amani ya nchi. Amani ya nchi ni nyie kuwa salama, nyie kula vizuri. Kwa hiyo mnataka wote tutazame hivyo. Sasa sikia, mimi nakujia kwa neno la Bwana, ewe mtu wa Mungu Paulo Makonda, nakujia kwa neno la Mungu, ujue katika hali yoyote, sheria yoyote ambayo utaitumia kwa makusudi yako, kwa mihemko yako, kwa matakwa yako ya ubaya, ya kishetani, we jua wako watu wa Mungu ambao hatutakubali kuisujudia sheria ambayo ina makusudi maovu ndani yake. Na kusomea maandiko hapa, timizeni makusudi hayo ambayo mko nayo. Mnapewa vyeo ni kama vyeo fulani vya chambo cha, yani ni kama shetani anakupa cheo kwamba kaa hapa unisaidie jukumu fulani. Na ndo ninaona tayari umeshaanza kutoa matamko haya. Kweli unatoa matamko haya ukiwa na kusudi hilo? Kweli utafanya hivyo? Kweli hiyo sheria na matamko hayo utayasimamia kweli, ya kwamba kila atakayekuwa anapinga uovu au kuizungumzia serikali, maana unataka kwamba watu tuisifie serikali hata kama inafanya vibaya. Kwa hiyo utaisimamia hiyo sheria kweli? Itakuwa hivyo? Basi we jua kwamba umepewa cheo hicho, umepewa cheo, umepewa nafasi hiyo ili umsaidie shetani kazi. Yaani shetani amekuajiri kwenye ofisi yake umsaidie kazi. Umsaidie kazi. Na kusomea maandiko hapa, kitabu cha Danieli sura ya 3 mstari wa 6 anasema kwamba na kila mtu asiyeanguka na kuabudu atatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru ya moto uwakao. Sasa hapa lilitolewa agizo la kwamba mfalme Nebukadneza alisimamisha sanamu na akatoa agizo kwamba kila mtu atakaposikia filimbi tutangazo panda asujudu ainame. Yani mimi ndo Mungu, yani mnitii kwa kila kitu. Kwa kila mtu lazima afate, lazima nisikilize mimi, hata kama ninakosea, hata kama ninateka watu, hata kama ninaua watu, yani mimi ndo mniangalie mimi tu. Walikuweko watu kama nyie ambao walikuwa wanatoa matamko kama haya ya kishetani. Lakini sikia, wako watu watatu hapa ambao walipingana na sheria hiyo ambayo mfalme aliitoa. Katikati ya dunia yote waliosujudu, waliotii maagizo hayo, sheria hiyo, dunia yote walisujudu ile sanamu, walitii. Lakini walikuweko watu watatu wakasema hatuwezi kutii upumbavu.
Sisi ubaya tutauita ubaya, sisi wema tutauita wema. Je, nyeupe ni nyeupe na nyeusi ni nyeusi. Watu watatu tu dunia nzima walisema hatuwezi kutii upumbavu, hatuwezi kutii ujinga, hatuwezi kutii sheria ambayo iko kinyume na utu wa mtu na haki ya mtu. Sikia mstari wa 14 na Luka Danieli 3 mstari wa 14 anasema kwamba Nebukadneza akajibu akamwambia, enyi Shadraka na Meshaki na Abednego, je, ni kwa makusudi hata hamtumikii Mungu wangu wala kusujudia sanamu ya dhahabu niliyoisimamisha? Basi sasa kama mkiwa tayari, wakati mtakaposikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, kuanguka na kuisujudia sanamu niliyoisimamisha ni vema, bali msipoisujudia mtatupa saa hiyo hiyo katika tanuru iwakayo moto. Naye ni nani Mungu? Naye ni nani Mungu yule atakayewaokoa ninyi na mikono yangu? Sasa hapa wakamjibu sasa, au vijana watatu wakamjibu mfalme. Alipokuwa ametoa tu mapendekezo hayo, wakamjibu hapa. Sikia mstari wa 16. Ndipo Shadraka, Meshaki na Abednego wakajibu wakamwambia mfalme, E Nebukadneza, hamna haja kukujibu katika neno hili. Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto, naye atatuokoa na mkono wako, e mfalme, naye atatuokoa na mkono wako, e mfalme. Bali kama sivyo, ujue e mfalme, ya kuwa sisi hatukubali kuitumikia miungu yako wala kuisujudia hiyo sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha, hatukubali. Dunia nzima wote walikubali, wote walisema basi sawa, mbele kwa mbele. Wote walikubali kupewa viposho, kupewa 500,000, 50,000, wakati upumbavu, wakati ujinga, katikati ya machozi na uchungu, watu wanalia. Wengine walikubaliana na dhuluma, lakini hawa watatu wakasema sisi hatuwezi kukubali sheria za kikatili kama hizo, hatuwezi kumkubali kiongozi ambaye anatuumiza, anatuua ama anatunyima uhuru ama haki yetu ya kuishi. Walikataa. Sasa hamjawahi kuona watu wa aina hiyo katika dunia hii. Haya yaliandikwa, msifikiri kwamba yaliandikwa maneno tu. Haya ni maneno ambayo yanaweza kuwa hai, yanaweza kuwa dhahiri kwa maisha ya mtu fulani. Mimi ni miongoni mwa mtu ambaye ni kweli nimepitia wakati wa kuingia kukaa mahabusu siku 43 nilipotekwa tarehe 21 mwezi wa 10. Lakini pamoja na hayo, licha ya mateso niliyopitia na licha ya maonyo na kama haya kwamba acha kuonya serikali, fata hivi we tu dunia hii ni ya wenyewe, hii serikali ni ya wenyewe. Licha ya hayo maneno ya baadhi ya hao watu walikuwa wakinionya, wakinikataza kwamba usifanye hivi tena, mimi nawaambia kwamba aishivyo Mungu wa mbingu na nchi, sitaweza kunyamaza, sitaweza kutii sheria yako e mfalme, sitaweza kutii kila kitu kinacholeta athari, yaani kwamba katikati ya ndugu zangu wamepotea, ndugu zangu wamekufa, mmemwaga damu za watu, alafu tuite ndo amani ya nchi, tuite nyie ndo viongozi. Hapana, alimadamu Mungu amenipa kuishi, mimi nimechagua njia ya kuita ubaya ni ubaya, mimi nimechagua njia ya kuita wema ni wema. Sasa basi jua kama kweli Paulo Makonda hiki ambacho kinaandikwa hapa ni kweli, umesema hivyo kwamba kila atakayetumia mitandao ya kijamii aidha kukosoa ubaya fulani, dhuluma fulani yenu mlionayo huko mlioko juu, kwamba akamatwe, afanyiwe chochote, apotezwe. Mimi niwaambie kwamba licha ya vitisho hivyo, mjue watu wema hawataisha na hatutanyamaza, hatutanyamaza. Mimi niwaambie kwamba njia ya nyie kupata kibali ni kutenda mema, sio kuwatishia watu. Watu wana haki ya kulia, wana haki ya kulalamika, ili hali wanaumia, ili hali wanalia, wana haki ya kudai haki zao. Hamwezi mkatuambia tuwaone kwamba ni wema, ili hali mmekuwa sababu ya uchungu na vilio kwenye mioyo ya watu. Hiyo haiwezekani. Hatuwezi kutii kila kitu, yani kila sheria tutii kwa mujibu wa sheria. Kwanza nyewe wenyewe sheria hizo mnazikanyaga, ni watu waovu, wauaji, wenye dhuluma sana nyie, wenye dhuluma sana nyie. Mimi niambie kwamba yatendeni yote hayo, wateseni watu, lakini mjue yuko Mungu mhukumu wa haki. Yuko Mungu anayeona machozi ya Watanzania na watu wanyonge kwa sura kama hii, na hakika hata nyamaza. Chochote ukipandacho Mwenye roho mbaya wewe unayetumia nafasi yako kuonea watu wengine, hutendi haki, hutendi haki, ila unataka tu watu wakupende kwa ubabe, licha ya kwamba unawaumiza, unataka wakuone wewe ni kiongozi mzuri. Hapana, kwa lipi? Tenda mema, tenda haki, wahukumu maskini. Maana ya kuitwa kiongozi sio kuvaa kola, kuvaa tai, sio kutembelea V8. Hapana, maana ya kuitwa kiongozi kwamba shughulika, yani usiangalie mambo yako mwenyewe tu, usiangalie tumbo lako tu kwamba wewe ndo una amani, familia yako, maisha yako, watoto wako ndo wako vizuri, ndo mnaishi vizuri, wakati wengine wanalia, na unajinufaisha kupitia rasilimali za wananchi maskini, ndo unasema kwamba nina amani. Usiangalie mambo yako mwenyewe, yaangalie na mambo ya wengine pia. Na maana ya kuitwa kiongozi ni kwamba kiongozi kwanza unapaswa uwe muumini wa haki, na ndipo uwe sababu ya kuwaongoza watu katika haki. Hapawezi kutokea amani bila haki. Msingi wa amani ni haki. Bila haki haiwezi kutokea amani. Anafahamu hii ni moja ya propaganda ambayo mnaitumia kuwaonyesha kwamba watu kuna amani. Kwa hiyo hata mlivyoteka watu, mlivyoua watu kwa namna kama ile, mlivyomwaga damu za watu kama ile, kama vile kwamba ndio mlikuwa mnatafuta kulinda amani. Imeandikwa kwamba auaye kwa upanga atakufa kwa huo. Atakayemwaga damu ya mtu, huwezi ukailinda amani kwa kumuua mtu, kwa kumwaga damu ya mtu. Na mjiulize kwamba kwa nini watu walichukua maamuzi ya kuandamana. Ujue kuna mambo mliyofanya hayako sawa, kuna mambo yaliyokuwa yakileta athari kwa wananchi. Ndio maana wananchi ilifika hatua wakadhikika, wakachoka. Kibali chako kiongozi kipo kwenye kutenda sawasawa, kutenda haki, kuwahurumia maskini. Kumbukeni hata Magufuli. Magufuli walau kuna moyo aliyokuwa nao wa haki, kiasi kwamba mpaka leo kuna baadhi ya watu wanampenda, wanamkumbuka kwa mema. Kibali chako kiko kwenye kutenda sawasawa, sio kutawala watu kwa ubabe. Hapana, yani kimsingi mjue tu licha ya sheria hizi ambazo mnazisimamia kutimiza ukatili wenu, mjue wako watu hatutakubali kutii kila kitu, kutii kila upumbavu, kutii kila agizo. Wako watu hatutakubali. Wako tumeamua kuishi tu katika hali ya kuridhika na maisha yetu ya kawaida. Ni kweli tuna dhiki, maisha ni magumu, lakini tuko radhi kuridhika na kichache ambacho tunakipata kwa kufanya kazi zetu za mikono, kuliko ambao mnawageuza kuwa machawa kwa kuwapa vimilioni 50, 500,000, wanakubali kutii na kusikiza kila upumbavu na ujinga. Lakini aishivyo Mungu wa mbingu na nchi, mjue licha ya sheria hizi ambazo mtazisimamia kwa makusudi yenu fulani ya kishetani ya kuonea na kuua watu, kutesa watu wengine, mjue hizo sheria hizo hatutazitii, hatutatii kwa kila kitu. Hilo mlijue mapema kabisa. Mimi natamani niwe miongoni mwa Shadraki au Meshaki na Abednego, hata kama nitakufa mapema, vyovyote vyovyote. Nikitangulia ujue na wewe unayeniua, utakayeniondoa basi utafata na wewe. Duniani sisi ni wapangaji, hakuna mtu ambaye amekuja kuota duniani. Sote tunapita, sote tunapita. Kiburi cha cheo na nafasi ambayo utaipata kisikufanya uwe na roho mbaya kiasi kwamba unawaona wanadamu wenzako kwamba ni wanyama, ni kunguni, ni chawa. Unafanya mambo ya dharau, ya kejeli. Hapana, vyeo hivyo, thamani ya wanadamu sio cheo, sio pesa. Waafrika hapo ndo tumerogewa hapo, yaani tuko radhi kuua, tuko radhi kusimamia jambo fulani linalokeuka ubinadamu wa mtu mwingine kwa sababu ya cheo, kwa sababu ya kiajira. Kwa kweli, Mungu turehemu sana Tanzania, Mungu tukumbuke sana. Mimi nashangaa sana kuwa na viongozi wa aina hii, nashangaa sana. Lakini aishivyo Bwana Mungu wa neema alipaye kisasi aone haya. Na hii ni sauti ya mtu aliyaye kutoka mabusu, na kabla ya hapo ilikuwa ni sauti ya mtoto wa simba. Anasema kwamba itengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Heri mtu ambaye utateswa kwa ajili ya haki, utaonewa kwa ajili ya haki, kwa ajili ya matendo mema, na baada ya hayo upate kupumzika baada ya tabu zako. Na hii ndiyo maana neno Maranatha. Amen.